Master, huwaga inakukata sana unapokutana na video clip mtandaoni na inasema juzi niliona ile nikasema nikuta nitakuuliza, ilikuwa ni birthday ya Kili, kwa msanii mmoja hivi wa Kings alikuwepo juzi, birthday yake ilikuwepo, ilienda sana clip yake ile.
Eh. Mm.
Sasa alikuwa naimba pale na nini BSS, ukamwambia kuimba bwana wewe bado sana, wewe una bani bado tu.
Mhm. Mm.
Huwaga zinakukata zile ukikutana nazo zile mtandaoni.
No, hapana. Kuna kitu wa Bongo wa Tanzania wengi hawaelewi, ndio maana naelewa kwa nini wanakujaga na mapovu yao. Kuna msanii tulimwambiaga no, akasainiwa kwenye lebo. Huyo mwenye lebo, kuna siku nilienda, alikuwa na function nyumbani kwake, akaniambia da, pole rafiki yangu. Nikamwambia vipi? Akasema ah, naona mnavyopokeaga mapovu, lakini kwa nini msiwaambie kwamba huyo huyo mtu alivyotoka nilivyomchukua mimi nilimtrain kwa miaka 4.5.
Wanazitishwa ndani.
Unaelewa eh? Miaka 4.5. Yaani hiyo nimeambiwa kabisa, sio kwamba natunga. Kwa nini msiwaambie? Nikamwambia ah, unajua mtu wa kawaida kumwambia hivi vitu sio rahisi kuelewa kwamba mtu anaweza kawa ni mzuri lakini anahitaji miaka 4.5 umnoe mpaka afike sehemu ambayo unaweza sasa kumpeleka kwenye jamii. Hasa BSS ni miezi 3, tunaweza tukamnoa. Wewe fikiria huyo na hela zake kamnoa 4.5 miaka 4.5. Sisi show yetu ni miezi 3, miezi 4. Sasa utafanyaje hiyo shughuli? Kwa hiyo kuna wale ambao wanaitwa rough diamonds, yani ni diamond bado haijakatwa, haijafanywa polishing. Lakini sasa ile polishing kama inazidi miezi 3 4, huwezi kufana kwenye platform kama ya ile ile ya kwetu. Umenielewa kitu ninachosema? Kwa hiyo wengi wanaokuja pale tayari kidogo, yani level yao inabidi iwe, hatuhitaji kwanza kufundisha kuhusu key. Instinctively anajua kabisa kwamba nikiimba hivi nakuwa niko ndani, lakini kuna yule sasa inabidi umshike mkono, hebu njoo fanya mazoezi la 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 la, umeelewa? Baada ya miaka kadhaa anakuwa yuko tayari. Sasa platform kama zile haziwezi kumchukua mtu ambaye level yake haijafika sehemu kama sasa. Yule ambaye kashafuliwa miaka 4.5 akija kwenye platform yetu si anashinda? Sasa nawaambiaga watu, angekuja huyo sasa sisi tungefanya nini? Tungemwambia tu bana, chukua hela zako.
Lakini master master wanasema nyie mnakuwa kavu sana master.
Ndiyo, kama hujui hujui, haina kuremba. Wewe ulivyokuwa primary mwalimu wako alikuwa anaremba?
Na fimbo juu tena.
Sisi tulikuwa tunapigwa yani afadhali sisi. Mimi ukija pale sijui la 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 la, unafanya shughuli gani? Ah, mimi ni mkulima. Brother, endelea na shughuli ya kulima, usipoteze muda wako, kwa sababu time unaweza ukapoteza miaka 5 unahangaika na mziki, kipaji una, lakini ungekuwa hiyo time umeinvest kwenye biashara yako, after 5 years ungekuwa sehemu nyingine. Kama hujui hujui, brother, haina kuremba. Hatuko kindergarten wote pale, sisi ni watu wazima sawa, wanaokuja wengine ni vijana, lakini ni mtu ambaye unamwambia tu ukweli, huruhusiwi kumtukana. Unaelewa? Tunajua kabisa huruhusiwi kumtukana mtu, lakini Tanzania wazoee mazingira ya kwamba kama kazi hujui hujui, umeelewa? Kajifue, umeelewa? Na wengine tunaambia kabisa. Sasa wewe pale unapomwambia mtu kwamba ah, wewe unafanya nini? Ah, mimi niko nasoma. Achana na mziki, endelea na kusoma. Ukiona nimeongea hivyo, ujue ni kwamba hata toni ya kuimba hauna. Lakini kuna wale ambao tunaambia hamna kitu hapo bana, wewe endelea na mazoezi, kwamba kuna kitu. Yes, hiyo ndo tofauti. Lakini kuna wale kabisa unaona na sauti kama ya kwangu. Mimi umeshawahi kunisikia nikiimba? Najua kila kitu kuhusu mziki, lakini umeshawahi kunisikia nikiimba? Mungu hajawahi kunipa toni ya kuimba. Yaani mimi mpaka siku naingia huku sitaweza kujua kuimba.
Nilimwona Harmonize, K Tuga na baadhi ya wengine ambao inawezekana nimewasahau, ambao wanakutana na clip zao ambao walipita pale wakaambiwa we bado sana kwenye kuimba. Alafu baadaye wakitoboa ukisoma zile comment
Sasa hapo katikati kwa walivyokuja pale mpaka wametoka huku ni miaka mingapi?
a lot of years.
Ah, sasa hiyo miaka pale walikuwa wanafanya nini?
Don't see
Ndo maana huyo wengine nikawa nakwambia kabisa wengi wakishachukuliwa hivi. Mimi sitaki, yani kuna wasanii naweza nikawaambia wametoka kwenye hizi lebo, msanii, kuna msanii wa kike akakaa miaka hii 5.
sawa. 5.
It's a process. Umeelewa? Kuna process. Sio unasoteshwa. Ni process mpaka pale mtu anaona kwamba bana, now you are ready, uko tayari. Umeelewa?
Ile ni nzuri ile mtu kukaa
Ndio maana mimi naambiaga okay, kwa yule mtu wa kawaida ambaye haelewi mziki, basi weka clip ya huyo mtu alivyokuja, alafu chukua wimbo wake wa sasa hivi, alafu sikiliza hizo sauti mbili. Nikuulize wewe, umeshawahi kufanya hivyo?
hata kwenye kuvaa tu inakuwaga kwanza bado.
Kuvaa haihusiani. Kuvaa unaweza ukamvalisha mtu. Yaani ukimchukua mtu kwenye lebo, si unamtengenezea image.
Hata physical appearance pia sometimes inakuwaga
Hizo sisi hatuwezi huwezi kumjaji mtu kwa sababu ya wewe unasikiza sauti, sisi tuko pale kusikiza sauti. Ndio maana nikakwambiaje, chukua klipu alafu weka wimbo wake wa sasa hivi, alafu wewe utakuja kunijibu baadaye kama ni kitu kimoja. Fanya tu hilo, yaani fanya hicho tu kwamba chukua clip uiweke hapa tap, alafu ipige, alafu chukua wimbo wake wa sasa hivi alafu piga, alafu niambie kwamba ni huyo huyo. Uongo. Yaani fanya tu hilo nani hilo zoezi dogo. Ni watu wawili tofauti.
ndio mambo ya malaika na malaika.
Huko umeenda wewe, mimi sitaki kwenda. Mimi sitaki kwenda. Mimi nachosema tu watu wajitahidi kufanya. Kila mtu, wewe mpaka umefika hapa ulikuwaga underground.
Yeah, for sure.
Uongo ukweli?
Yeah, for sure.
Na lazima ulienda kufanya sehemu ukatafuta kazi wakakwambia hapana hapana, sio?
Yeah, inatokea.
Just because mtu kakwambia no leo haimaanishi kwamba wewe ndio umeishia hapo. Ukijiongeza, umeelewa, kwenye taaluma yako, baada ya miaka miwili mitatu huwezi kuwa.
The same.
Sasa kwa nini unajaji kama vile huyu wa miaka 10 ndio yule alokuja? Kwa hiyo nikuchukue wewe sasa hivi nikurudishe miaka 7 ya nyuma, ulikuwaga mkali hivi?
Ah, hapana.
Sasa kungekuwa kuna star search ya presenter ungepita huko nyuma.
Kwa hapana.
Lakini sasa hivi you're an excellent presenter. Ndo hicho kitu watu hawaelewi. Watu wako kwenye different stages kwenye taaluma yao. Kuna mwingine anakuja pale bado yuko chini sana, lakini baada ya miaka 4 5 anakuwa yuko sehemu nyingine. Ndio maana nikasema akija huyo, ndio maana nasema wewe unaelewa, wewe wa sasa hivi ukienda kwenye star search 6 years ago, umeelewa, unaenda kuwagaragaza. Wabongo hawatumii mindset ndogo sana. Hicho ndo kitu waelewe. Mtu anacheza mpira sasa hivi ana miaka tuseme 16 au tuseme 15. Akifikisha miaka 25 huyo bado uwezo wake ni ule ule akiwa huko.
Lazima kuna kitu amegeni.
Exactly. Unaona? Kwa hiyo huyu wa miaka 25 akienda kwenye academy ambayo wanaenda kutafuta wachezaji bora huku akiwa na miaka 15 anaenda kuwagaragaza.
Ukisikia kwamba wanasema waga wanakuwaga na washindi wao, wanakuwa wamewapanga. Hiyo fununu na hizo tetesi huwa zinakuumiza kwa kiasi gani?
Haziumizi. Ukifikisha miaka yangu 51, maneno ya kuumizi. Naomba maneno kukuumiza ni kwa teenagers, watoto wadogo. Ukifika umri kama wa kwangu, maneno hayaumizi. Wazungu wanamsema mzuri, sticks and bones may hurt me but words, maneno ni maneno tu. Ndio maana tuna msemo wetu kwamba wacha waseme, wakichoka wataenda kulala. Mimi naweza nikakujibu hiyo swali lako kwa hoja. Watu wanafikiri ukitaka kuanzisha Miss tuseme Miss Rombo kwamba una hela zako unaenda tu kuanzisha Miss Rombo. Hii ni nchi, hii nchi ina serikali na kila kitu ambacho unataka kukifanya kwenye nchi, brother, lazima serikali ikusimamie na wakupe vibali. Ndio hicho kitu Mtanzania wa kawaida haelewi. Mpira ligi kuna taasisi ya serikali, mziki kuna taasisi ya serikali, unaelewa, ulimbwende kuna taasisi ya serikali. Huwezi kufanya na bila hicho kibali, hilo tamasha halifanyiki siku hiyo. Na wao wanakuaga kabisa na watu ambao wanaku monitor. Unapeleka proposal kabisa, nataka kufanya kwa mfano Miss Rombo, unapeleka proposal kabisa, unapeleka proposal, wanaisoma na kuna sehemu ambazo zina mapungufu, wanakuambia kabisa karekebisha hichi na hichi na hichi. Wewe then unaenda kutafuta hela, unapata sponsors, unataka kufanya every step of the way, lazima urudi kwenye hiyo taasisi ya serikali. Ehe, umefika wapi? Kwa sababu kuna plan pale Hichi ulishafanya ndio, tap, hichi ulishafanya ndio, kibali cha huku nacho, kibali cha huku, yani ni hivi.
Okay, sawa.
Sasa hauwezi kumpanga mshindi wa kwa sababu mwisho wa siku hata ile siku ambayo unafanya tamasha, umeelewa? Serikali iko hapo, hivyo muonage wanaalikwa na wale ni viongozi wakubwa.
Huwa naona mnaalika basi.
Kuna wale sasa ambao wako kwenye management ndo wanafuatilia kila kitu. Ukikosea kitu kimoja tu unafutiwa kibali.
Wanatutia doa.
Ndio maana Miss Tanzania kwa muda mrefu haikufanyika kwa sababu kuna vitu havikuenda sawa, wakamfutia kibali. Ukiona yani shughuli inafanyika mpaka leo, huu ni ya mwisho ilikuwa miaka 15 ile ya kwetu. Mbona hajafutiwa kibali? Kwa sababu kibali kinatoka wapi? Serikalini. Na wale wanakumonitor every step. Unavyoenda Mwanza, lazima uhakikishe mtu wa nani kutoka kwenye hiyo taasisi anakuja pale kumonitor activities. Anakuja kumonitor kwa sababu jamani, hii nchi ina msifikiri unaweza kujiamkia tu ukafanya kitu. Sasa unapangaje? Ndio hicho sasa narudi kwenye swali lako. Ukishajua hayo yote, ukitaka kupanga inamaanisha uwapange na wale watu wa serikali. Ndio. Ni lazima uwapange na wale watu wa nani, wale watu wa serikalini.
Kuna fulani.
Sasa Watanzania wengi wanafikiri kwamba tu hii ya Star Search ya presenter nitafanya tu mwenyewe kila kitu naamua mwenyewe. Thubutu. Kuna partner ambaye Mtanzania kawaida elewi, serikali always wako hapa. Ukifanya movies kuna film board, ukifanya mziki kuna COSOTA, kuna unajua kuna BASATA. Everything. Ukifanya mpira kuna TFF. You can't do anything hapa nchini. Kwa hiyo haya mambo ya kusema kwamba unapanga, labda uwe na hela ya kuipanga na serikali.
Okay, sawa. Nadhani kwenye hilo watu wameelewa.